Katika tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu 2025, ni siku ya Jumapili itakuwa. Siku hii itakuwa ndio siku ya kilele cha mashindano ya kimataifa, mashindano ya tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani tukufu. Hii tarehe 23 mwezi wa pili itakuwa sawasawa na tarehe 24 au 23 kufuatana na muandamo wa mwezi wa Shaabani, kufuatana na muandamo utakavyokuwa. Siku hii ndio itakuwa siku ya kilele cha mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya dunia. Kwa upekee kabisa, kwa mwaka huu tumewapata ndugu zetu kutoka katika hukuma ya Khadimul Haramain Al-Mamlakatul Arabiyya Saudia, wakiwa ni wamoja kati ya wadhamini wakuu watakaodhamini mashindano haya na tuzo hizi za kimataifa. Na ndio maana leo mnatuona tuko hapa na balozi wa Saudi Arabia na vile vile mkuu wa kitengo cha mahusiano na dini katika ubalozi wa Saudi Arabia wako katika hadhara hii. Tunawaomba ndugu wanahabari muufikishie umma kwamba safari hii tutakuwa tarehe 23 mwezi wa pili kuanzia saa 12 asubuhi pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tukiadhimisha Qur'ani katika mashindano haya na kutoa tuzo kwa wale waliobahatika kushinda tuzo ya kimataifa, na vile vile tuzo ya kitaifa itatolewa pale. Washiriki katika mashindano haya watatoka katika mabara yote matano. Wako washiriki watatoka Asia, wako washiriki watatoka Ulaya, Europe, wako washiriki watatoka Marekani, wako washiriki watatoka Australia. Kwa mara ya mwanzo tumepata washiriki kutoka Australia katika mashindano ya safari hii, na vile vile wako washiriki watakaotoka hapa Afrika. Tutakuwa na mashindano ya vitengo viwili safari hii. Tuna mashindano ya vijana wakubwa ambao umri wao usiozidi miaka 25, kuanzia miaka 13 mpaka miaka 25. Na vile vile tutakuwa na washiriki wa vijana wadogo kuanzia miaka 7 huko chini mpaka miaka 12. Makundi haya mawili yatashiriki na kumenyana katika mashindano yetu haya. Tunataraji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuwe na washiriki wapatao 25 katika mwaka huu, yani nchi 25 zitashiriki katika mashindano yetu ya mwaka huu. Nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima kuwaombeni mutufikishie umma wa Kitanzania waje washirikiane nasi, tukiwa tunataraji insha Allah mashindano haya yatakuwa chini ya ugeni rasmi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Bila kusahau kinogesho cha mashindano, kama ilivyokuwa katika mashindano yale ya kimataifa, yale tuzo za kimataifa za wanawake, kulikuwa na zawadi nyingi sana kwa wale waliohudhuria mashindano haya. Vile vile hayatokosa zawadi nyingi sana kwa wale waliohudhuria. Tutakuwa tena na kikao kingine na nyinyi kukufahamisheni zawadi hizo ni nini, lakini ndani yake kuna tiketi za hija. Sitosema tiketi za hija ngapi, alafu hija yenyewe ni first class. Balozi amenambia atatoa nafasi 5 hija, nimezitaja. Atatoa nafasi 5, tumalize kabisa, kwa watakaohudhuria katika mashindano.
Watapata, kuna tiketi 5 atakayebahatika. Tena akifika kule anakuwa mgeni wa mfalme, ile hija VIP. Kwa hiyo safari hii tunasema Waislamu mkae mkao wa kula, mkao wa kula kabisa, ili muweze kuipata kheri hii kubwa inayotoka kwa ndugu zetu wa Al-Mamlakatul Arabia Saudia. Kutakuwa na vibajaji bajaji humo kwa wajasiriamali, vibodaboda vitakuwemo humo kwa wajasiriamali, hata visimu kidogodogo vitakuwepo. Alkhasiri, kila atakayekuja akabahatika, basi Mwenyezi Mungu anaweza akamjalia atarudi na kitu cha namna moja nyumbani. Ndugu zanguni, haya yote tunayafanya kwa kuitangaza Qur'ani, na sababu kubwa tunataka maadili mema. Hawa watoto wetu wawe na maadili mema, matendo yaliyokuwa mazuri, maadili mema ambayo yatazaa amani. Na ndiyo maana kauli mbiu ya mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni Qur'ani ni amani.
Mengi yamekwisha kuzungumzwa juu ya jambo hili la tuzo ya kuhifadhi Qur'an, na sisi viongozi wa serikali kwa maelekezo na kwa msisitizo wa kinara wetu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, yanapofika mambo mema hususan yanayohusu dini zote, tumeelekezwa kuyapa kipaumbele na kuyashiriki kikamilifu. Ni katika wito ule ule wa kuendeleza jitihada zetu za kuwa na jamii bora yenye maadili, lakini vile vile ya kudumisha amani na utulivu katika taifa letu. Amani na utulivu ambavyo sisi tunajivunia. Na kichwa cha habari cha mashindano haya ya kuhifadhi Qur'an ni Qur'an ni amani. Kwa hivyo kichwa cha habari kinakwenda sambamba na lile jambo ambalo sisi wa Tanzania wote bila ya kubaguana kwa namna yoyote ile, sote tunajivunia. Tunawapongezeni sana viongozi wetu wa dini kwa kazi hii kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuiweka jamii kwa pamoja, ya kusisitiza juu ya maadili mema, ya kusisitiza juu ya amani na utulivu. Hili ni jambo jema, na sisi wakati wote hatutachoka katika kuhakikisha kwamba tunawaungeni mkono. Haya, nitangaze rasmi kwamba mashindano ya tuzo hizi za kuhifadhi Qur'an kwa mwaka huu wa 2025 nimeyazindua rasmi. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.